Huyo huyo anazaa tu, anashindwa kuamka moja kwa moja, analala pale pale na anakufa pale. Ndama yake naye hana maziwa, hana chakula, hakuna. Tumejaribu kuwapa uji, hakuna. Tumejaribu kutafuta chemshia miti tu, miti shamba anywe, hakuna. Kwa hiyo sisi bwana, kwa kweli sisi tumeathirika vibaya mno. Kwanza nashindwa hata kuwasilishia kwa sababu hata machozi yanatoka kwa uchungu ambaye sasa hivi sijui familia yangu nitafanyaje, kwa sababu chakula naye sasa hivi imepanda bei mno. Sasa tunanunulia na nini? Na zile ng'ombe zilizobaki ambaye sasa hivi tunainua, huwezi kuuza ukapata kitu chochote kile, huwezi. Sasa tutafanya nini? Inabidi ni kifo tu, tunakufa. Kama hapa mimi nilivyo, nina familia ya watu 20. Sina hapa nini? Chai tu tunakunywa sisi ni lita 10. Na tunakunywa lita 10 ya maziwa, hatuweki maji. Lakini sasa hivi ni rangi. Sasa tutafanyaje sasa hivi?
Alafu naona wanakuwa anachibuka, alafu wanatia
Ng'ombe zikawa sasa zinazidi.
kwenye ina bahari.
Mtu anakuja anakuambia anakupa 90. Tukaenda mpaka unaamua ng'ombe kuchangua ng'ombe, unachangua hapo, unamuita Muislamu anachinja, alafu wanakata kata vipande. Unampa mtu aweke kwenye tenga, waambie katoe sadaka kwenye watu wale tu. Tumeenda tumekausha, naitaka mboga iliyokauka, tumeona unaona banda ile pale ikauke, lakini imeshindikana. Ikaenda mpaka ng'ombe haamki. Yaani unamuinua hapa, akisimama hapa, unamsimamia anaanguka tena. Katika kundi zile zilikuwa kama ng'ombe 7. Hii hapa tuliona kwenye mkonge ilikuwa kama 7. Lakini nimebahatika kuuza wawili shilingi 50,000 50,000, mmoja nikauza 30, wengine nikauza 40,000 40,000. Sasa hivi hakuna mtu anaitaka. Sasa ile hela kidogo ndo tumekusanya ambaye ndo tutatumia kwa unga na chakula. Wakaenda wakamuomba Mungu, wengine wakafuata matambiko yao, mvua inyeshe nini, hakuna. Wamekusanyika sana. Enda hata kuna mji pale wameenda wote watoto nini, jamani tuseme Mungu wangu mvua inyeshe. Basi ikawa hii kifo imeendelea, basi mtu amebaki peke yake. Wameenda wengine wakawa madaktari. Ng'ombe akiona na mimba karibu anakufa, na operesheni hajakufa, anatoa mtoto. Na wanalisha siku mbili tatu, ile mtoto anakufa. Kwa hiyo yani watu wamehangaika sana. Wamehangaika. Yani hii kilio sio kwamba ya sehemu moja. Wengine sasa hivi hawapo, wameenda mjini, wamejienda kujificha, wengine wameenda kukaa huko tu ambaye asione huu mji wake unapoteseka, asione ng'ombe. Hata hapa mimi hapa nilipo hapa nikiangalia kundi langu limeisha, nikiangalia wamekonda na baki ndani tu. Wakiondoka ndo natoka nje kuja kupumzika. Lakini hao naona wengine wanaisha. Wao hakuna hata mwenye mama yake hapa.
Wananywesha uji.
Na tunawaonyesha uji na sijui kama watapona. Umesikia wanavyolia. Sasa ile ng'ombe iliyobaki bila kufa, ndama yake amekufa. Mpaka usubiri 10 na 2022 utakula nini? Isitoshe inawezekana ng'ombe imekufa ndama amebaki. Hakuna unachofanya. Unaona? Dume lile linapanda ng'ombe, nguvu limeisha. Halina ile nguvu ya kupanda ng'ombe. Inaweza sasa 2023 ndio tunaweza ng'ombe zingine zinaanza kuzaa sasa. Ndio kwanza ile kovu likaanza kuona kwamba linapona ile kidonda. Kwa hiyo ndio maana mtu anafikiria, kwa sababu hata mwaka 2016 ng'ombe mpaka imepita miaka 3 wengine hawajazaa. Ile mimba hawajashika. Sasa na huyu hapo ndio maana mtu anachukua hatua kujinyonga, anajua huu mji unateseka. Yeye analilia familia yake.